Oh yes, karibu sana ndani ya Kaka Ken 254, kituo kinachokupatia matukio burudani bila vipimo. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu pindi zinapochipuka, usisahau kufinya hicho kitufe cha subscribe ili uwe wa kwanza kuunganishwa nasi kinomanoma. Na baada ya ule wimbo wa msanii Harmonize unaofahamika kama Yanga Bingwa kudumu kwa muda wa takriban miezi mitatu tangia ulipopakiwa katika mtandao wa YouTube, umekuwa ukivuja katika mitandao ya kijamii ukiwaonyesha mashabiki wa Simba wakiwaingililia mashabiki wa Yanga na kuwaponda ni kwa sababu ni kwa namna gani wanafungwa licha ya kujigamba na wimbo huo. Ikumbukwe vyema kuwa msanii Tunda kutokea Bongo pia ameweza kufanya remix ya ngoma hiyo, jambo ambalo Harmonize amelipinga vikali kwa kutoshirikishwa katika jambo hilo. Ameweza kumuomba Tunda kufuta wimbo huo wake kama njia mojawapo ya kuepukana na balaa inayozidi kuchipuka. Pia vile vile wimbo huo Harmonize ameupiga marufuku kwa kutotumiwa na ma DJs katika hafla yoyote. Je, una maoni gani kuhusiana na ishu hii? Toa maoni yako katika comment section na bila shaka tutaweza kuona ujumbe wako. Na pia usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia.